Yes, haya hapa ni matokeo ya mechi mbili ambazo zimepigwa saa 10 zikikutanisha Yanga na Polisi Tanzania, lakini wakati wapo pia zikikutanisha Simba Sports Club akiwa ugenini na JKT Tanzania, na hadi dakika 90 zinaweza kumalizika. Yanga ameweza kushinda kwa goli moja ambalo limefungwa dakika ya 70 na mwenyewe bwana Mukoko Tonombe. Yes, Mukoko Tonombe teacher anatoa darasa kwa mawafande hawa wa Polisi Tanzania ikiwa ni dakika ya 70. Wakati Simba Sports Club wao wamefungwa dakika ilikuwa ni kipindi cha pili, wakati tu kipindi cha pili kinaanza ilikuwa dakika 49 ndipo ambapo anaitwa Samsona Mbangula mwenyewe ndiye ambaye akawaweka mbele kwa pointi tatu kabisa Tanzania, JKT Tanzania na kuweza kuwaandikia pointi hizo hapo tatu za uhakika zaidi. Kwa hiyo Simba amepoteza mechi yake ya pili katika mzunguko wa kwanza baada ya ile ambayo alifungwa na alipoteza, na maanisha alipoteza kwa Mtibwa Sugar. So hii hapa ni mechi nyingine ya pili tena anaziacha pointi tatu za muhimu kabisa. Usisahau kusubscribe, like na comment.